Okay, mchezo unaanzia hapa. Basi kilikuwa ni kipindi ambapo binti anawashirikisha wapishi wenzake ya kwamba kuna silaha moja ambayo itaweza kuwasaidia katika swala la mapishi, yaani namaanisha kiungo tu. Anasema hii itatufanya tutengeneze kitu ambacho kitakuwa bora zaidi dhidi ya wale ambao ni kama wapinzani wetu, hivyo lazima tuweke mambo yazidi kuwa bambam zaidi, yaani yawe sawa zaidi. Sasa zamani kidogo kulikuwa na utaratibu fulani hivi. The King pamoja na The Envoy, mjumbe kutoka Ming, walipata nafasi ya kukaa sehemu moja, na hapo wanahitaji kutengeneza namna tu ya mchezo ambavyo utaenda na sheria ambavyo zitaweza kukaa ili kuhakikisha kila kitu kinazidi kuwa sawa zaidi. Anasema mimi naitwa Nanjung, nimetoka mbali sana, ila naomba tufanye nafasi tu ya kuweza kutengeneza muunganiko ambao utatufanya tuweze kutengeneza kitu bora zaidi. Anasema lakini Johnson hamna mamlaka ya kuweza kuuliza oda ambayo inatoka kwenye ufalme mkubwa zaidi, yani Ming Empire, kwa kufuata tu. Lakini sasa mfalme kuna namna alikuwa anahitaji utaratibu ufuate. Lakini sasa upande wa pili katika eneo la jiko, binti anahitaji kuandaa msosi ambao anaamini akimpelekea mtu ule utakwenda kuwa msosi bomba zaidi, na ni kutokana na utata na dharau ambayo alionyesha mzee mzima Eugene kwamba chakula cha Kikolea ya Johnson Food sio chakula chenye ladha. Binti alipika vitu fulani ni misili ya baga kwa miaka saizi, lakini sasa tuko nyuma kitambo zaidi, na yeye aliyoletea mzigo hapa vitu fulani ambavyo vimekaa kama baga hivi au mapiza. Anaelezea mchanganyiko ambao aliuweka ili kuweza kutengeneza kitu ambacho kingeweza kuwa bora kama hiki hapa. Baada ya kuelezea viungo ambavyo aliweka, anasema alikuwa ni wasaa zaidi wa kutengeneza nafasi ya watu kuweza kuonja utamu wa kile ambacho kimeandaliwa. Basi bibi alitoa maelezo mengi sana ya namna ambavyo aliuandaa msosi, lakini mzee kabla hajaonja, sababu anadharau sana, alianza kwanza kwa kuona vijana wake ndio wanaweza wakaonja diko. The King anamtazama tu, najua vyakula vya bibie kama hujawahi kuonja unaweza ukaona ni kitu cha kawaida sana. Lakini sasa wapishi wake watatu, yani Sly Cooker Dangerous, ambao pia ni kama bodyguard, baada ya kuonja zaga, unaambiwa walianza kujikuta wameingia kwenye ulimwengu mwingine. Binti waga anapika vyakula ambavyo ukila aha, nikamzozo zaidi. The King anatabasamu, bibi anatabasamu, anasema tumewakamata watu hawa na leo ni mwisho wa dharau yao. Sasa mzee ashangaa, mbona wanakula kiasi hicho? Na anamwambia waonje tu, kuna nini ambacho kimejificha? Sasa naisi ndo akang'ata. Ile kung'ata tu, yaani iko kama kwenye disco, lakini sasa ni utamu tu wa chakula. Ile flavor ambayo binti anaitengeneza inakuwaga na upekee sana, na hata mwamba baada ya kung'ata alipata mzuka ule ule babara baba. Chakula huwa kuna namna inapikwa, huyu mnyaturu ajikuta anakula tu. Mjumbe kutoka Ming anasema huyo ni Chief Lawyer Kuka jioni ndio anatengeneza mazaga ambayo anakuwa bora kiasi hiki. Unasemaje sasa kwa upande wako? Anasema sawa, msosi ni mzuri, ila kuna kitu ambacho naomba. Anamwambia nini ambacho anaomba? Kumbuka hapa tuko kalimani zaidi ya watatu. Anasema basi ni bonge moja la idea kama unahitaji kufanya competition. Bibi anamwambia kataa hiyo. Anasema basi tutaweza kufanya competition na wapishi watatu ambao umeweza kuwaleta, lakini lazima tuweke sheria ambazo zitaongoza mchezo tu, kwa sababu lazima pia tujue nini ambacho kinatupeleka katika ushindani. Hivyo aliweza kupata na kakao kidogo kujiweka sawa zaidi, lakini baadaye binti aliweza kumuita The King katika bustani moja ambayo ni asili sana. Anasema ile ishara ulionipa mimi nikajua kwamba unaitaka, ndio maana nikaweka mambo yakae kama vile. Lakini siasa sio zidi ya mapanga, visu au kumwaga damu tu. Hata swala la mapishi sisi kwetu ni siasa. Endapo tutatengeneza kitu bora, tufanye tuwe bora zaidi. Anasema najua unauoga sana, lakini kumbuka wewe ndo umeteuliwa kama miongoni mwa watu bora katika masuala ya wapishi katika ili taifa la Johnson, na kama utashindwa kufanya kitu kama hicho, utaweza kujikuta umeingia kwenye treason, yaani kesi ambayo ni lazima uweze kukatishwa moto. Anasema kwa hiyo inamaanisha nikifeli nitahukumiwa na nisipofanya nitahukumiwa. Basi sina chaguo.
Lakini ngoja tuangalie nini ambacho naweza nikafanya kwa wakati huu. Anasema lakini kama utaweza kushinda, nitahakikisha na kutafutia kile kitabu ambacho unakitafuta kwa muda mrefu zaidi. Anasema ambao amekuwa ni mtu ambaye unabadilisha badilisha mawazo yako. Anasema wewe shinda afu utaona juu ya ahadi yangu kwa wakati huu. Basi msosi uliweza kupeleka upande wa pili tu. Wanasema kwa Grand Prince mjomba huko. Naye baada ya kula zaga kidogo, aha, mwendo ni ule ule wa bakola. Yaani ukila lazima uingie kwenye dunia nyingine, alafu ndo urudi sasa katika akili ya kawaida. Huyu binti kinachomsumbua ni uwivu. Alikataa kabisa kula mlo, akaona sifa za nini. Anasema huyu hawezi kumzidi Kukuman. Anasema wakati mwingine anatakiwa uache uwivu na uwe mpole na mtulivu, kwa sababu muda unakuja. Lakini sasa juu ya mashindano ambayo mfalme ameweza kuandaa, hii ni opportunity yetu sisi ya kuweza kumdondosha mfalme, kwa sababu endapo Cook Yeon ataweza kushinda, basi mambo yataenda upande kombo kwa mfalme, na lazima tuhakikishe tunaweka nafasi ya kumfanya aweze kushindwa, ili tuweze kutengeneza nafasi tu ya kuweza kumtokomeza the king. Lakini sasa unaambia kwa siri, Grand Prince Jason aliweza kutuma zawadi ya gift kwa huyo mjumbe kutoka katika taifa la Ming, yani China ya miaka hii ya sasa. Anasema tumekuletea kitu hiki tukiwa tuna ombi moja maalum sana, na pia tutaweza kupatia zaidi ya kile ambacho ulikihitaji. Tunajua ulihitaji 50, yani wanawake 50, ila sasa utaweza kuwapata 100 endapo utaweza kuungana na sisi. Anasema lakini katika mashindano ya upishi na jii ya Chifu Loyo ambaye ametokea katika maisha ya mbele, kuna siri ambazo zimejificha sana, hivyo hakikisha unaweza kumdefeat mtu huyo, kutengeneza heshima yetu sisi. Na endapo utashindwa, tayari tuna kitabu chako hapa cha mambo mengi ambayo umeyafanya yameenda tofauti zaidi. Hivyo fuata oda yetu tu, kuhakikisha unafanya kile ambacho tumekiomba. Tusaidie sisi na sisi tukusaidie wewe. Basi aliweza kuchoma ile document kwa sababu ilikuwa ina uchafu wake ambao umefanya ameingia katika mji wa Johnson. Anasema huyu ni snitch, japokuwa umri wake umeuenda bado analisnitch taifa. Anasema sasa tunatakiwa tupambane tu na ile skizi alionayo yule binti. Anasema lazima tuhakikishe tunafanya hata triki kwa heshima ya taifa letu sisi. Hatuhitaji kujua na ujuzi kiasi gani. Anamwita Young Fierce na No Baryong. Hakikisheni mnaweza mkaelekea tu katika sehemu. Lakini wakiwa wanateta, kuna kama kicheche alikuwa katika ile eneo. Watu wa kwanza anamwekea ngao bosi wao, lakini pia binti alikuwa anahitaji kumnasa mtu huyo. Unaambia ilitupa hiyo mambo ikanasa sehemu. Asema kudadadeki. Watu mbona sio kama wapishi. Aliweza kutulia sehemu moja tu mtaalamu na kuweza kumpelekea taarifa za King. Anasema hawa watu wanatakiwa unao makini sana, kwa sababu wanaonekana na kitu cha tofauti na kile ambacho nakusudia wewe. Lakini sasa kwenye baraza la chemba la Grand Prince akiwa na wajomba, anasema kila kitu kimeenda kadri tulivyopanga, lakini sasa tunatakiwa tuweze kuhakikisha tunaweza kulinda taifa letu pia, kwa sababu Royal Family ndio kitu ambayo imebakia na masalia ya kuweza kulinda taifa letu. Anasema lazima aweze kupata ushindi, yani Ming Cook, wale wapishi kutoka katika mji wa Ming lazima aweze kupata ushindi kwa namna yoyote zaidi. Leo sasa pia mwanamama ambaye ni Consolata Kang aliweza kumuita Kukamio. Anasema kuna kitu ambacho nahitaji uweze kunisaidia kwa wakati huu. Lazima Johnson aweze kushindwa kwenye hii competition ambayo iko mbele zaidi. Hatujui kwa nini naye mwanamama anampa kazi ile mwanaume wa kufahamika kwa jina Mia. Lakini sasa akiwa huko anaandaa pilipili, ambaye kuna mzee katika kushikashika akajipaka katika eneo la uso. Haha, alikuwa ni kamzozo zaidi. Lakini sasa ghafla Yoichi huyo analeta ujumbe. Anasema mfalme alikuwa anaomba upate nafasi ya kuweza kutoka nawe kidogo kama unahitaji. Basi binti aliweza kumfuata The King. Anasema niko tayari kuelekea sehemu hiyo ambayo naweza nikaenda kurefresh kidogo. Anasema huwezi ukaenda peke yako, lazima uende na mimi, lakini pia lazima uweke katika maandalizi ambayo utaweza kufanya katika muonekano bora zaidi. Hivyo The King aliweza kumuita mfanyakazi wake wa kike yule.
Hapa binti anahitaji kubadilisha ili aweze kupata vazi ambalo litakuwa bora zaidi, ni kama kauti fulani hivi. Lakini sasa hapa kulikuwa kuna mall wala supermarket, kwa hiyo mchezo kanaishia sokoni tu, yaani kutembea ni kwenda eneo la soko. Basi binti aliweza kujaribu kila vazi, lakini sasa miongoni mwa mavazi yote, baada ya kuvaa vazi moja tu iliweza kumchanganya sana mwamba. Akaona mbona hii yenyewe. Basi wanahitaji kutoka kidogo kuelekea katika mji katikati kwenye kasoko fulani hivi kwa ajili ya kufanya matembezi pia, lakini baadhi ya kuemea vitu fulani. Aliambia mwamba alikuwa na tabasamu, yaani tabasamu ambayo alikuwa linaashiria tu kuna kitu ambacho kinatembea katika mfumo wa bloodline ya hisia zake kutoka kwake kwenda kwa binti. Lakini binti sasa pia alihitaji kwenda kusaga pilipili katika eneo la soko. Anasema basi tutaweza kukutana katika kieneo kile pale. Sababu hapa kumbuka ni miaka ya nyuma tu, kwa mambo ya simu mambo ya nini hayapo. Tutakutana kwenye kaeneo fulani. Binti anahitaji kusagiwa pilipili. Anasema ulisema itakosti koini 2, sasa inakuwaje 5? Anambia lipia ili mambo yakae sawa zaidi. Lakini mwanaume kuna kitu ambacho alikuwa anakumbuka, ni kama kaulembo ambako bibi alikuwa amekapenda sana. Akiwa anafanya shopping na vitu vingi sana kwa ajili ya kumletea binti. Binti aliweza kutulia akiwa anamsubiri. Sasa anaangalia huyu mnyatuli yuko wapi, mbona aje? Binti akaenda kujichimbia pembeni kidogo atulie. Na mwamba baada ya kufika anaangalia pale ambapo aliahidiana waweze kutana, nakuta ni kwamba binti hayupo. Lakini ghafla hali ya hewa ina change. Pia ni mvua inayotaka kushuka hapo, sababu dalili ya wingu siku zote ni mvua. Lakini cha kushangaza zaidi, miongoni mwa wapishi kutoka katika Ming ameweza kuingia katika department au kitengo cha jiko ambao linatumiwa na watu wa Johnson. Anasema Miss Kung ameweza kuingia hapa, yaani mpishi kutoka Ming ameweza kuingia katika jiko letu. Mwanadada anadharau sana, alafu kumbuka watu hawa pia ni wabaya sana katika mashwati. Hatujui siri ambayo imewaleta hapa. Basi baada ya kufika katika ile eneo, alianza kushikashika vitu na kuonesha dharau sana, na kwamba vile ambavyo anaandaa ni vitu ambavyo havina quality wowote, na pia hata ukataji wao wa vitu hauwezi ukatengeneza chakula ambacho kitakuwa bora zaidi. Ilikuwa ni kejeli sana. Basi ikafikia wakati akahitaji kuweka mchuano tu, kwa nani anaweza akawa mkataji bora wa maganda ya vitunguu, yani majani ya vitunguu soli kidogo. Basi kwamba alipeana moyo tu ili waingie kwenye shindano. Lakini sasa mkali huko anahangaika, anatafuta bibi ni wapi ambapo atakuwa ameenda kwa wakati huu, kwa sababu alikubaliana wakutane hapa. Lakini ghafla kwa mbali mtoto hapo, mtoto wala asubuhi, kwa hiyo maji ni kidogo tu kuweza kulishtua ikae katika hali yake. Binti alienda kutafuta vijimaua fulani hivi. Anasema nimekutafuta sana hapa. Anasema kweli, lakini niliweza kuchukulia maua haya kama zawadi, sababu pia ataweza kufanya macho yako yawe strong zaidi. Kuna kicheche alikuwa anapita na limkokoteni, mwamba akamkwepa akamshika binti, namna ambayo alimshika binti mwenyewe akapata wenge zaidi. Lakini binti alishtuka baada ya kuona maua yameweza kudondoka chini, na chini kulikuwa na matope tope kutokana na hali ya mvua ambayo ilikuwa imenyesha kwa sasa. Lakini sasa binti pia alitoa mwongozo tu kwa nini ambacho anakimaanisha juu ya maua ambayo ameweza kumpatia. Anasema unaweza ukatunza katika chumba chako maua ambayo alikuwepo kwa Jiang Wion. Ni maua bora sana, lakini pia ilikuwa ni zawadi kwa upendo wako. Lakini sasa unaambia the king haruhusiwagi kabisa kukaa namna hii chini kuchutama na kuongea na watoto, lakini kwa binti maisha kwa mateka, anajikuta anafanya kile ambacho binti anakitaka. Yale wanasema ni heart communication disease, ni ugonjwa wa moyo. Basi aliweza kuchukua yale maua, lakini sasa pia alikuwa amechafuana sana kutokana na kafula ambako alikuwa nako. Lakini pia alimwambia anamwamini sana katika mashindano ambayo anakuja, kwa hiyo lazima akisha anampa nafasi ya kuweza kushinda. Binti akasema nakumbuka juu ya ile ladha ambayo nilikupatia ikakutoa machozi, nafikiri itakuwa ni miongoni mwa ladha ambazo nitaweza kuzitengeneza. Basi mtaalamu anasema tutaonana wakati mwingine, yeye anahitaji kuingia ndani. Lakini Kumbukumbu na yenyewe inaanza kupenya kwenye akili ya binti, anatabasamu, mambo yatakuja kuwa safi tu. Wewe mwamba anatakiwa apate utulivu. Mwanaume akachukua maua anapanda sehemu ambayo analala, kwa sababu ya maua yana thamani sana kwa upande wake. Yanaitwa Buti TikTok, jina la hayo maua. Unaweza kwa Google hapo. Yanaleta usingizi mzuri na kusafisha macho, ndo kazi yake. Basi alikuwa ni katabasamu sana. Lakini binti upande pili anajiweka sawa kuelekea katika eneo la jiko. Lakini sasa ni kwamba anatazama mazawadi mengi sana. Anasema sitaki kumdisappoint mtu huyu. Lakini ghafla alikutana na kikumbo cha Ming Chifu. Anasema una bahati siku ya leo kuwepo, na wewe ningekubamanda kama nilivyowabamanda wenzako tu. Binti anaingia anakuta yani eneo la jiko limechafuliwa, watu wanapiga tungi afu ana hasira. Anasema nini ambacho kimetokea? Anasema ameonyesha uwezo ambao uko karibu, na hapa kulikuwa na mashindano ya kuweza kukata majani ya vitunguu. Basi kila mtu ambaye alijaribu kuchallenge na ubinti hakuweza kupata nafasi ya kuweza kushinda. Naambia kila mtu, watu wanakata mikato kama wanakata kabechi. Anasema ina maana hata kuku Maeng naye ameweza kupoteza. Anasema hata huyo alipofika kwa bibi alitoa tu jasho, aliachwa mbali mno. Yaani binti ni kisanga, kaoshea sana katika eneo la jiko. Lakini binti agundua tu ni kama anahitaji kukata tamaa, hivyo kuna namna ya kuwarejesha katika hali ya kawaida tu. Kwanza alianza kwa kumdharau mtu yule na kusema kukata haimaanishi kupika, yaani kukata ni mbwembwe tu, na hiyo amefanya kuwafanyia kama shofu, nyie mko bora siku zote. Basi anatengeneza muunganiko tena na wapishi wenzake ili kuhakikisha jambo linakuwa sawa. Anawaambia mzuka, akaona inakataa, ikabidi akasema hebu nyanyua mikono juu kwa ajili ya Loyo Chifu Chika Chicken. Ehe, amchapio. Lakini sasa binti upande pia alileta miongoni mwa sample, anaitaga sample space wana sayansi, lakini alileta kiashiria tu juu ya kile ambacho anaamini wao watakwenda kukiandaa. Anasema hii kitu hii lazima tujue ni nini ambayo inamaanisha, lakini lazima tuhakikishe tunaweza kuwaweka chini Wanyaturu. Mawaziri huko wanazidi kuteta tu, ambaye amekuwa ni mwingi sana. Wanasema lakini sasa itakuwaje kama mfalme akiweza kushinda? Hiyo ni aibu sana. Mzee anachekaga tu, maana kijana wake anaipiga kazi sawa zaidi. Leo sasa ilikuwa ni siku ya makubaliano juu ya sheria, kanuni na uchaguzi wa milo ambayo itaenda kupikwa katika hiyo siku ya mashindano. Lakini sasa hapa ilikuwa ni milo mitatu tu ambayo ndio itaenda kupikwa katika siku ya mashindano. Hivyo ilikuwa ni uchaguzi tu wa nini kianze, nini kifuate na nini kiweze kumaliziwa. Hizo namna tu ambavyo kura zilikuwa zinapigwa kwa miaka ya nyuma zaidi. Basi mlo wa kwanza uliweza kuchaguliwa, wanasema ni mlo ambao utakuwa umeunganishwa na nyama. Basi binti pamoja na kwamba mambo alikuwa anazidi kusonga zaidi, alihitaji pia kuna kitu kuweza kuzungumza na The King kwa ishara moja zaidi. Basi aliingia naye katika mchaguo tu akiwa ameteuliwa na mwamba. Naye binti aliweza kuchagua ili kuhakikisha atengeneza nafasi ya kuongeza chaguo la pili. Basi katika chaguo la pili juu ya kile ambacho kilikuwa kimechaguliwa, kulikuwa pia umependekezwa mlo wa mapishi ya samaki kama itawezekana kuwepo katika miongoni mwa listi. Lakini sasa hata hivyo ilikuwa ni nafasi ya kuweza kuchagua mlo wa tatu ambao utakuwa ni mlo wa final zaidi. Anasema hili mbona ni bonge la wazo kile ambacho nakifanya. Binti anajiuliza mtu confidence anaitoa wapi? Au kuna namna ambayo anajiamini? Waziri na wenyewe anateta tu. Sasa mjomba hapa ndio akachaguliwa naye akachague miongoni mwa kitu ambacho ni kama kiashiria cha mlo namba 3. Basi mjomba katika swala la kuchagua pamoja na huyo waliweza kupata kitu kimoja wanasema tang, ikiwa inamaanisha ni supu. Kwa hiyo supu ndo kitakuwa kitu cha final tu katika swala zima la uandaaji wa jiko. Basi mwamba alimkonyeza kusema hiyo na yenyewe ni sawa. Basi kila kitu kitaenda kupikwa. Kwa hiyo ni mtu tatu ndani ya mtu tatu. Hapo ni mashindano ya upishi. Lakini hayo mashindano yatakuwa na faida tu kwa pande zote mbili. Lakini The King pia aliomba tu ya kwamba kama ataweza kushinda, manake swala la wanawake alisahau. Lakini pia vitu vingi sana vitaenda tofauti.
Anasema sisi tutafanya kutokana na makubaliano, haijalishi kutakuwa na maoni kiasi gani, kwa sababu tumekubaliana, basi hakuna ambaye ataweza kutoka katika makubaliano. Anasema nakubaliana na ofa hiyo. Mzee kutoka Ming naye anaamini ataweza kushinda. Anasema basi hawa ndo watakaoweza kuliwakilisha taifa la Joseon. Lakini mwamba anasema hawa wataweza kuiwakilisha empire ya Ming. Joseon kalikuwa ni kataifa kadogo tu kwa kipindi hicho. Anasema basi siku 5 zitatosha kwa ajili ya maandalizi ya kila mtu kuhakikisha anatafuta madikodiko maviungo ambayo atatumia katika mapishi yake. Basi ni wakati wa kuzama sokoni, kusama chobingo kwenda kutafuta mazaga. Lakini binti alimwambia tu yule binti ya kwamba akachukue kisu chake. Kucheki anakuta kisu kimetolewa makali yote. Anasema mbona anacheza na vitu ambavyo havijui? Unaambia ilitupwa afu binti akaichapa namna hiyo. Sasa ni wapishi au majambazi? Ni kizaazaa zaidi. Hebu tukutane katika episodi inayofuata kujua nini ambacho kitajiri katika mzigo bomba zaidi. Hapa sina mengi katika episodi ya 11 tu. Asante sana kwa kuzidi kulike, comment, kushare, kusubscribe na kufanya mambo yazidi kufika mbali zaidi. Hii hapa sound ya Mgojo Soni, sound ya babao, sound ya Falu DJ. Kama dawa, kama kawaizo. Bonyeza kidude songe na jaramba ili hapa. Lese chao kamsamida. Haina kipengele hii hapa. Huyu mtu wa kazi anafanya kazi, kwa hiyo hawezi kuacha kazi kwa sababu anatafuta kazi. Here we go.